Kwa majina naitwa SP Yunge Saganda, mkuu wa gereza la wanawake. Kipekee kabisa ni shukuru timu ya Simba, lakini nimpongeze sana na kumshukuru Madam CEO, Madam Barbara pamoja na uongozi mzima kwa kuona umuhimu siku hii ya leo ambapo tunaposherehekea siku ya wanawake duniani, wakaona ni vizuri kabisa na inapendeza kuja kuwaona wanawake walioko ndani ya gereza la Segerea.
Wito wako ni nini kwa taasisi nyingine kuja kutembelea katika magereza kama haya?
Wito wangu kwa taasisi nyingine kuja kuwatembelea wanawake walioko humu ndani Segerea, nasema karibuni sana mje muwaone. Kimsingi wametengwa na jamii, lakini kutengwa na jamii hii haimaanishi kwamba na nyinyi mlioko huko ndani au wao wametengwa pia na mahitaji mengine ya kibinadamu. Kwa mfano, tukizingatia zawadi au misaada iliyoletwa na Simba, timu ya Simba, tunaiona hapo taulo za kike, sabuni za kufulia, pampasi za watoto wadogo. Ni kwamba hawa wako humo ndani gerezani, lakini pia mahitaji mengine wanayo, na sehemu kubwa ya wahalifu tuliokuwa nao hapa si wa Tanzania, wengine ni wa nchi za jirani au nchi za mbali ambao hawana ndugu wa kuja kuwatembelea wala kuwaletea misaada yoyote. Kwa hiyo kimsingi natoa wito kwa makampuni mengine na taasisi nyingine zozote za serikali kuendelea kuja kutoa misaada na kuja kuwaona hawa ambao mkija kuwaona pia wanajisikia ni sehemu ya jamii, kwa kuwa mmewakumbuka na mmewajali na kuwathamini.
Sema sana.
Na hapa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez akikabidhiana na ofisa wa magereza sehemu ya kile ambacho Simba Queens wameweza kukikabidhi, na wanazungumza mawili matatu pale wakiwa wanaadhimisha siku ya wanawake duniani, ambayo imekuwa ni utaratibu wa kawaida tu wa kila mwaka kuweza kuadhimishwa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi na zaidi. Na wote wamemaliza zoezi hilo ikiwa imetumika ishara walau ya box moja ambayo liko hapa kuashiria kukabidhiana kwa hiki ambacho kimetokea.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.